We are in the business of changing destinies.
Kwa hiyo kuna jinsi Mungu anawaunganisha watu wake kwa wale wanaompenda kwa roho na kweli.
Nilipomaliza tu shule, kazi ilitangazwa ya hivyo, and God gave me that job for the first time.
Unajua 54,000 ndio ulikuwa mshahara wangu. Nikaanza kazi ile kwa mshahara wa shilingi 600,000. 54 kwenda laki. Mungu yupo.
Mungu anaongoza hatua zetu. Unaweza ukaona Mungu mbona hajanijibu kwenye hili, kumbe ni katika kuongoza hatua zako.
Huwezi ukasema unamchagua mtu bila kuchagua marriage. Hauwezi ukasema nachagua kufanya kazi bila kuwa na skill set ya kufanya ile kazi.
Kumjua Mungu ni kitu cha muhimu sana. You know God through fellowshipping with him, you know God through his word, you know God through intimacy with him.
The problem is wengi tunakurupukia ndoa ni kwa sababu we have our own aspirations. We do not have the aspiration of God.
God cannot go against his own creation, even if you pray. These are the principles God has put, no matter what you pray. Prayers are not a substitution of principles. They come to complement the principles.
So if you are a millionaire and you're a billionaire from the God's perspective, the angels are working with you.
Adam hakumchagua Eva. Ni Mungu alimletea. Na Mungu aliona ni kitu ambacho kina